Kikosi cha Yanga katika msimu huu unaokuja wa ligi ya NBC msimu wa 24-25 kiujumla hakijabadilika sana kwa sababu maingizo yamekuwa machache. Ukiona kikosi kikubwa kimesalia, hata wale ambao mikataba ilikuwa inaisha waliweza kuongezewa. Hii ina maana kwamba Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, bado ana imani kubwa sana na kikosi cha Yanga, katika maana kwamba anaamini kitampa matokeo, na ndio maana hata katika maingizo ambayo ameyafanya kamuingiza washambuliaji wawili ambao katika msimu uliopita ulikuwa bado na changamoto. Amemuingiza Baleke, kamuingiza na Prince Dube, lakini pia hao wameingia, bado yupo Clement Mzize na bado ni tegemeo au bado anajifunza kwenye klabu ya Yanga. Naamini Mzize atakuwa na mengi ya kujifunza, lakini pia ujio wa Dube pamoja na Jean Baleke, hao washa prove katika ligi ya Tanzania. Dube amekaaza miaka mingi, lakini pia Jean Baleke alikuwa Simba kwa nusu msimu, japokuwa alikuwa muda mfupi, lakini naye alifanya jambo kubwa. Na kwa upande wangu pia nilishangaa kwa nini Simba wanamwacha Baleke. Hii leo tunaona katika mechi ya dhidi ya Augsburg kule South Africa amefunga goli. Kwa hiyo Yanga naamini watakuwa bado vizuri, hata ukiangalia katika kuanzia safu ya ulinzi bado wakina Mwamnyeto wameongezewa mkataba, Jobu yuko, Baka yuko, beki zao zile zote ziko, labda kuna etieti ya Lomalisa anaweza kaondoka, lakini bado kiasi kikubwa cha kikosi chao kipo vile vile. Hata upande wa midfielders, viungo wakabaji nao bado wapo wale wale. Aucho yupo vizuri kabisa, akina Mkude, akina Gifti, hao wote bado ni wachezaji wazuri na wanaweza wakaipa Yanga nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Hata viungo washambuliaji Mudathir Yahya bado yuko, lakini pia mtu kama Aziz Ki ambaye alikuwa mfungaji bora msimu uliopita bado yuko, na ingizo jipya la mtu kama Chama, hao wote wanasaidia. Akina Shehani naye yuko, hao wote wanaisaidia Yanga katika msimu unaokuja kuweza kufanya vizuri. Leti Yanga ikifanya vibaya, nusu ya kikosi kingekuwa kimekatwa. Okay, naamini Yanga watafanya vizuri zaidi katika msimu huu unaokuja.